Zimika na kwa biko vigumu
Saizi.
Salama.
safi.
Samahani Gabi, nataka kuongea nawe kidogo.
Sorry dada, tuko tunashoot. Acha kwanza na hivyo.
Nataka kuongea nawe kidogo.
Kidogo.
Tuko tunashoot dada.
Ni kwa mwemisio yake. Kwa hiyo niambia masikio. Ni probleme sana.
No. Sio swala la kuongea kwenye masikio.
Itaomba muda sana. Ngoja kwanza.
Ah, bana kaka nini? Ah.
Muache kwanza. Itaomba muda sana.
Dada, tuko tunashoot dada, pardon basi kwanza tumalize, tutamaliza alafu baadaye.
No, mchunga, mshuti. Niko wapi? Mama ni hai.
No, jamani.
Mwache kwanza. Sema biko neno.
Kwa hiyo hamtaki wageni au?
Ni hai.
Yeah.
Tulivyokuwa nawe Baraka, tulivyofahamiana, nikakwambia mimi siku zangu sizioni, wewe umenizimia simu kabisa. Usicheke, mimi sikuja kucheka.
Ye Gavi. Ndo mwenye mwingine sasa huyu. Kiufupi ni aje sasa dada? Ha?
Nina mimba yake. Ah.
Mimba yangu ya miezi ngapi?
Unaweza ukahesabu tulivyokuwa nawe Baraka, sio lazima mimi niongee.
Sasa ngoja we huu unamfahamu vizuri.
Msubirie kwanza.
Ni mpenzi wangu wa siri.
Ha? Bwana Gavi.
Wewe unataka kunisahau na tulikuwa wote Baraka.
Mlikuwa wote wapi?
Tulikuwa Baraka.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kwa mara nyingine tena niko na wewe katika hicho kipindi ukipendacho, kipindi kiitwa Umbea. Na kama nikwambia kipindi cha leo niko na wewe msanii mkubwa hapa kwetu tarafani Uvira. Kwa sasa hivi anaitwa Mwami wa Mwingini. Sijui jina lake lingine tofauti na lile, ila atatuambia kwanza jina lake lingine tofauti na hilo ambalo mimi ninalolifahamu. Vipi bro? Umeshaanza, niambie vipi?
Hai.
Poa.
Ni sawa.
Ni sawa. Vipi wewe?
Amani, amani.
Nakuona leo katika studio ya Kibenge TV. Unapenda kunywa sana eh?
Si studio ya ajabu hii.
Yeah.
Unafanya interview, unapatia kwanza juice, unasukula sauti. Kitu kikubwa sana, nafurahi kwa mara nyingine tena kupokelewa kwenye kipindi.
Yeah, hizo ndo sifa za Kibenge TV, maana tunapenda wageni sana, watu kama nyinyi tunawapenda sana.
Asante sana. Naona maendeleo kabisa.
Asante, watazamaji wangu wanataka kujua vizuri sana, kutofautisha jina la Mwami wa Mwingini, wanataka kujua jina lako halisi.
Tofautisha jina hayo.
Kuna Mwami wa Mwingini ambao wamekupanga wao wenyewe na jina lako sasa kamili ambao umepangwa na wazazi wako.
Okay. Mr. Gave aka Forza Gave le mwami le mwenye mwingine. Tunachia hapo juu, jina ziko za mingi sana, tukiendelea inakuwa virefu.
Asante mpenzi mtazamaji, zote ni jina zake ambazo anazitaja. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na safari yako, ujio wako kwanza kutoka Bukavu mpaka hapa. Utuambie kwanza Bukavu kulikuwa nini hasa, maana tulisikia kuna fujo kidogo ambayo ilikuwa kati yako wewe na msanii ambaye anaitwa Dennis Classic. Sijui kama umeperform sana mbele yake, akalalamika sana kupitia hicho kitendo ambacho umekifanya. Je, wewe kama msanii ambaye unataka kesho watu waige mfano wako, unaona kuwa umefanya vizuri?
Kama mimi nifanya vizuri?
Yeah.
Yeah, wewe upande wangu nilifanya vizuri na show yangu ilikuwa vizuri sana. Tulikuwa Bukavu pale ku Efe Plus Ngoko kama Ngoko. Ni ilikuwa fete ya waitidia ya Bafuliru. Sasa nikapata invitation. Nikaona ni vyema kuchangia na ndugu yangu. Tulikuwa pale, tukakutana na sisi wote pale na kila mtu alifanya kadiri ya uwezo wake na vitu vilikuwa vya.
Ila mwenzio amelalamika kuwa wewe umemdhulumu nafasi yake. Alikuwa kuimba mwanzo kabla wewe hujaimba. Alafu ulipoingia mbele yake wewe ukaperform, alafu baadaye yeye kupanda stage nani zote zikawa zimezima. Yaani akakosa na muda tena wa kuimba kwa sababu wewe umeshatoka. Akaweka lawama sana kusema kuwa wewe ndio chanzo ambao umetuma hiyo nani ma instrumental ambazo zilikuwa zinatumika zikazima.
Ni nani huyo alisema hivyo?
Ah, jamaa unamjua?
Sijui.
Unamjua bwana.
Mimi nifika nafanya show yangu, namaliza show yangu naikala. Sema kama ilizimikia mtu ulimlalia huyo. Anajijua ile ni amfiri yake.
Lakini anasema wewe ndio chanzo wewe.
Chanzo nienda kata nani? Generator nikakata singa.
Sijui wewe ndio unajua kwa sababu wewe ndio ulikuwepo.
Hapana. Hiyo hapana. Hiyo habari hizo haziko za kweli. Nifanya show ya bien, namaliza show. Mimi lazimika, ni Kongo. Vyote vinawezekana.
Bana nipige masase nikufe au Mungu aruhusu. Lakini hivi kwa maneno ya mwanadamu kusema anazimika na kwa biko vigumu sana.
Sasa hizi.
Salamu.
Samahani Gabi, nataka kuongea nawe kidogo.
Sorry dada, tuko tunashoot. Acha kwanza na hivi.
Nataka kuongea nawe kidogo.
Kidogo.
Tuko tunashoot dada.
Ni kwa mwemisho yake. Kwa sababu niambia masikio. Ni probleme sana.
No. Sio swala la kuongea kwenye masikio.
Itaomba muda sana. Ngoja kwanza.
Ah, bana kaka nini? Ah.
Muache kwanza. Itaomba muda sana.
Dada, tuko tunashoot dada, pardon basi kwanza tumalize, tutamaliza alafu baadaye.
No, chunga, mshuti. Niko wapi? Mama ni hai.
No what?
Mwache kwanza.
Jamani.
Sema viko neno.
Kwa hiyo hamtaki wageni au?
Ni hai. Ni hai mama. Niambie kuko probleme.
Ndio.
Yangu mie.
Basi kama kuna tatizo kaa basi kwanza ongee naye.
Mimi naijua.
Miss, anataka kuongea na Gavi jamani. Mumwache kwanza aongee.
Mwache kwanza. Mwache
Mwache kwanza aongee.
Wazee nini?
watu msikie.
Anataka kuongea.
Wazee nini?
Acha kwanza aongee.
Mwache kwanza. Mwache kwanza nimsikie.
Mwenye mwingine yeye pekee sasa mwache aongee.
Itakuwa siri.
Mumwache kwanza.
Ni siri.
Sio siri, ni kitu chenye unajua ila tu unajikausha.
Kitu che mimi najua. Kitu gani hicho? Tuongelee pembeni.
Aka
Ananiambia.
Oh, lazima kwanza hizo kamera.
nilitaka kukwambia private lakini ulikuwa hutaki.
Mtuele kuna nini dada?
Usichanganyikiwe. Na ni kitu ambacho nilikuwa nikikwambia kila siku tu, wewe unajifanya hutaki. Wapi? Kwa unataka kujifanya unikumbuke?
Uniandikia.
Sio kukuandikia, kila siku nikikuandikia. Lakini tokee tatizo litokee wewe hutaki
Sikia nikwambie dada, hizo ni siri zenu, mtakiwa ongea saa nyingine. Basi kwanza mimi nipishe nifanye kazi yangu bwana.
kazi yako.
Unajua ni msanii huyu na yani nimemtafuta kwa
Ulijua kama niko hapa mama?
Hisia zangu na moyo wangu ulinituma huko hapa.
ha. Maigizo sasa.
Mwache kwa kucheka.
Tuko na muda kwanza.
Acha haina problem, tumsikie kwanza.
Utukia naye kwanza wewe.
Hapana, chuka kwanza, tumsikie.
Sasa ngoja kwanza, wewe huu unamfahamu vizuri?
Msubirie kwanza.
Ni mpenzi wangu wa siri.
Ah? Bwana Gavi.
Msubirie kwanza. Ni hisia na moyo, mwache. Sema yuko na emotion yake. Sawa mama, nisaidie sasa tumalize emission kisha tuongee. Bakupatie kiti. Si sawa?
Mimi sitaki.
Au mtu kwanza pembeni basi.
Ikaa basi pembeni alafu uko unatuharibia sisi tufanye kazi bwana. Gavi, usimwambie basi.
Bisi ndio. Sasa mnataka reagire.
Tunaona mjua.
Wewe unamjua kwanza.
Ndio tunaonana hivi tunaikala hivi.
Sasa nakuya yeye kwenye huko wakati wao mjui.
Serious.
Ah.
Na Mungu wangu anajua.
Wewe unamjua yeye?
Labda anaweza nijua mie kama msanii na vingine.
Ah ah.
Na Kaefe chunga kwanza.
Wewe unamjua huyo yeye sasa?
Kaefe.
Nishawaambia ni mpenzi wangu wa siri. Mimi na tupo kwenye mahusiano ya kisiri. Sasa unataka kuniuliza nini?
Okay basi. Sawa, tuambie basi tatizo yako nini hasa juu ukimtafutia hapa. Ndio leo aika ningio.
Nishasema moyo wangu na hisia zangu zilituma yuko hapa.
Kwa hiyo unaamua kumwaibisha mbele za watu hivi.
Anataka nini wewe?
Wewe tatizo yako nini hasa?
Yeye anaelewa kila kitu.
Ah, sema uko kiona jua, tuambie kwanza kama uko kiona jua kupitia yeye.
Haiko familia kwani ya wenda.
Ah, labda
Ewa. Ni hivi. Ni hivi. Tufanye emission. Tufanye emission.
tutafanya aje sasa wakati iko hapa? Ndio umalizane kwanza na
Tufanye tu na
Ndo zake kila siku kupenda tu kunidharau. Wewe unataka kunisahau na tulikuwa wote Baraka.
mlikuwa watu wapi?
tulikuwa Baraka.
Lini dada?
Kwani nyewe hamjui alikuwa lini Baraka?
Gavi, hebu malizana naye kwanza.
Hapana, problem ni yai. Mwingine ule.
Malizana kwanza naye bwana.
Mimi sijui tumalizana naye.
Umusikilize sasa shida yako nini hasa kwanza? Sema basi kwanza shida yako.
Anajua, anajua jamani.
Nini ndo useme basi shi tufanye kazi.
Si huyo hapa tulikuwa naye Baraka, sasa nafika hapa wengine anaanza kunikataa.
Huyu hapa nani basi?
Wewe dada. Hebu njoo kwanza maliza kufanya misimu tutazungumza baadaye.
Mtazungumza baadaye.
Tutaongea baadaye. Mtaongea baadaye.
Tatizo wewe yatuambia nini hasa unataka kwake?
Anajua anachokitaka.
Au mfanya wewe interview basi yeye
Gabe, wewe tuambie basi. Wewe toka basi kwanza mimi nifanye interview.
Msipende kuniambilisha mavitu yenye bina sense na venye sielewi. Kwa hiyo wa akili yake ataelewa.
Sasa kama ajabu sasa angalia hao watu wote ambao wako hapa amekuja kwako.
Sawa. Mimi nashtuka, mimi ndo mara kwanza tunakutana. Mimi nifikiria labda huko wengine tunaweza tukazungumza wengine, lakini siamuelewa. Ndio namwambia après émission anieleweshe.
Sasa naye ataki sasa. Sasa njoo hivi sasa ataki aseme sasa.
Naye hataki sasa. Sasa nishamuuliza nataka nini, anasema mimi najua, mimi najua.
Njoo muulize sasa anataka nini?
Ulivyokuwa na wewe kule Baraka wewe hukunijua au tuseme umati wa watu wengi ulikuchanganya.
Sasa unataka nini?
Anajua anachokitaka.
Ndio useme unataka nini? Kama ni pesa, kama uko shida njaa, upate pesa hapo.
Mimi sina njaa. Kwa unafana mimi nafana njaa hapa.
Basi unataka nini?
Ni maajabu.
Sasa huko huko unaenda wapi?
Haikuhusu.
Au Gabe ulikuja naye ukamwacha nje.
Mimi nilikuja.
Bana Gabe, hebu tuambie kwanza. Unajua kama tuko tunafanya kazi hapa na wewe pekee ulisema muda wako ni mdogo.
Unapenda nini?
Yeah.
Tulivyokuwa na wewe Baraka, tulivyofahamiana, nikakwambia mimi siku zangu sizioni, wewe umenizimia simu kabisa. Usicheke, mimi sikuja kucheka.
Yeah, Gabe. Ndio mwenye mwingine sasa huyu. Kiufupi ni aje sasa dada?
Nina mimba yake.
Ah?
Nina mimba yake. Ah?
Mimba yangu ya miezi ngapi?
Unaweza ukahesabu tulivyokuwa na wewe Baraka, sio lazima mimi niongee.
Mimba yangu ya miezi ngapi?
Unajua?
Bwana Gabe, labda sasa inaweza ikawa ni kweli.
Sasa ushaona mtu aeleweki, apendi kutoka, apendi kufanya nini, hali gani?
Shamwambia hataki kusikia, tumfanye.
Alikunywa pombe gani kwanza? Na leo
Sikia, ona. Sasa wewe jina lako nani kwanza?
Hapana.
Jina lako nani?
Mwe amko mumonde humanitaire. Ifo mko mumonde humanitaire.
Sawa, yuko mimba yake. Sasa tufanye hivi. Kwanza ni sio pia mtaongea. Mimi iko hapo. Kwa heshima yako tu, kwa heshima yetu tusaidie watu.
Me.
Kwa hiyo ningekuwa dada yako ningesema hivi.
Ho.
swali hiyo sasa.
Nisaidie basi mie kama mwenzako mwanamke, mimi nimalize kazi yangu alafu utambana tu hapa ataondoka mtazungumza naye.
Na wewe ungekuwa ni mimi.
Gave, basi tuambie tufanye aje? Unaamua aje wewe mwenye kesi?
Mie msiniambie mimi nikifanya interview hii nyingine yote sijui na sijui na wala huwezi katokea. Tuelewane, tuelewe monde. Sawa? Kama unaona mtu aeleweki na kama sio pombe, maana ni vitu yeah, sasa ifo kuwa prudence.
Lakini Gave, cha maajabu kiko hapa sasa. Hapa kuna wanaume wengi ambao wako hapa. Mimi nashangaa kuona wewe tu.
Achana hiyo. Achana hiyo.
Au ndo tuseme anatafuta kiki.
Ah,
Labda.
nasema hivi, achana na hiyo habari.
Basi malizana naye tumalize tufanye kazi.
Mimi namalizana naye.
Kwa sababu si mtu wako.
Mimi niko contact yako. Tunakuwa na chat.
Ndio. Ndio.
Nilete simu yangu.
Unaweza ukaleta.
Tuna chat. Mara mwisho tuchat mimi na wewe.
Usiniulize, toka nimekwambia siku zangu sizioni ukanizimia simu. Kama umeblock, kama umevuta siwezi kujua.
Umenaswa wewe. Umenaswa, tunashuti hapa bwana.
Hii emission hii. Hii emission ni ya mzuri kabisa hii.
Tunashuti.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Ah, mwache tu.
Unaogopa mimba.
Umenaswa. Tunashuti bwana, umenaswa.
Ewa.
Eh?
Ah, mimi na wewe kuchati ya mwisho ni siku gani?
Unajua. Kama umeblock mimi siwezi kujua, hata nikikwambia ukisearch kwenye simu yako labda umevuta.
Bwana, igizo basi. Hapa tulikuwa kwenye igizo tunaendelesha kushuti.
Muwa igizo mbona ni filme? Mufute vile. Muwa igizo. Ndio mimi nitengenezea hivi.
Wewe mbona mfute hiyo emission.
Ah, hatuwezi kuvuta ndani sasa tulikuitia.
Hakuna barueti, hii ndio emission.
Sasa hapana. Hii emission hapana, hii emission.
Unajua tumemnasa mwenye mgini. Anajifanya yeye ni mwenye mgini sana. Leo tumekunasa.
Mfukuze kwanza huyu.
Sio kumfukuza dada, hongera. Maana umeigiza vizuri sana, umeshinda.
Nani?
Yaani umemshinda mwenye mgini siku ya leo.
Ananishinda kabisa.
Yeah, amekushinda.
Mimi nasema sasa hii ni jini? Ni nini? Mimi na wewe wapi?
Ni jini mahaba imekujia.
Mimi na wewe wapi? Ni jini ni nini?
Baraka, si amesema.
Roho yangu hapa hivi ishaanza ruka sasa kunyumba kunaniishia.
Ah, umeona kwa sababu ya Malikia.
Ewa mwe. Kaifa hii emission.
Umbea.
Naweza kwenda.
Okay, but
Félicitations.
Merci.
tuseme baada ya kumaliza sasa.
Ni pepo. Sasa alitokea wapi?
Umeshamuita majina mengi. Bwana yeye, tumalize basi. Tumalize basi.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa ikala wapi?
Nani utajuaje? Tumejiandaa, tukajiandaa mpaka tukakunasisha wewe.
Omwe basi sawa. Iko na mimba yangu, ikala tutaongea baadaye. Atoki. Na kukiti atoki. Sasa mtu mwenye atoki ni
Kwani sijiongeze? Ungejiongeza basi.
ningefanya nini?
Ungejiongeza?
Mumimba? Haujui mimba wewe. Unajua mimba mzuri wewe.
Hivi kwa akili zako za ziada ungefanya nini hasa? Mwisho tu ya kumalizia hapo ungefanya nini?
Mwisho.
Yeah.
Huyu maisha katara kutoka hapa. Huyu ningi baada moto angefika na kunyumba.
Ungeoa mke wa pili.
Angefika tu na kunyumba bien. Sasa huyu leo naoa leo.
Asante, tumalize basi kuhusiana na mazungumzo ambayo tulikuwa nayo. Leo imeshaishia hapo.
Nani mlete kwa mai nikunywe.
No.
Roho yangu inatoka hapa.
Tutakupa maji la sasa hizi. Sasa hizi.
Roho yangu inatoka hapa. Hapana.
Hivi kwanza utuambie, ingelikuwa ni kweli ndio yamekufikia, ni nini hasa unaweza kuambia mashabiki wako ambao wanakutazama, unaweza kuambia nini?
No, ingekuwa ni kweli alinifikia asingekuwa mbele ya kamera.
Kwa nini? Kuna wanawake wamevurugwa.
Juu hapana. Na angekuwa muelewa.
Kama mimi hapa. Kama mimi hapa.
Angekuwa muelewa toka na anatoka.
Ushani block, ushanizimia simu.
Sasa mtu sasa na mublock.
Wewe naanzaje kutoka?
Sasa mimi naanza sema au Marie de nuit. Ni naanza waza kwanza. Nisharuta vya mubaya hii masiku.
Basi ongea na mashabiki ili wajue ni kipi ambacho wamekiona hapa, kwa waambie kama ni uongo.
Nini interview inaisha?
Ulikuwa hujui? Tumemaliza hapa kila kitu. Ongea na mashabiki.
Mko wakorofi sana.
Basi ongea na mashabiki.
Mtoe kwanza roho yangu kwenye iko.
Umenaswa.
Roho yangu muisha iacha Kalimabenge.
Umenaswa. Baba unamjua, umenaswa.
Mtoe kwanza Kalimabenge, muirudishe.
Umenaswa hapo. Huyo sijui malikia wako leo.
Félicitations.
Utapigwa ndugu yangu.
Wacheza sinema? Nama alikupanga hivi.
Ah, nilikuwa naigiza.
Nikufanyie interview na wewe. Uwa mtilia microbe. Nama alikupanga hivi.
Hakuna.
Bali kuita tu kile ufanye hivi.
Niambia tu Gave atakuwa pale, ni mtu poa, ila ujitahidi usipaniki, uwe tuna sauti ya chini ya kawaida.
Yeah.
Mengine yote nijivunisha mwenyewe.
Kwa sababu umenaswa.
Mnaniweza kabisa. Mnaniweza.
Mwenye mwingine usinisumbulie mteja wangu.
Hii inanipiga hii. Hii inanipiga hii.
Usinisumbulie mteja wangu.
Sasa omwe hii mngifanyia Dennis. Hii mngifanyia Dennis.
Kwa nini mwenzio? Kwa nini?
Juu mngifanyia Dennis tungipigwa Kitanzania hapa tuna.
Unajua lakini kama uko mbele ya media.
Maite.
Hatujazima kamera. Naweza kutaja jina za watu.
Mkate hivi bwana. Hii ni nani tu? Acha hakuna emission hapa.
Naweza kutaja jina za watu.
Sasa ongera wa.
Asante.
Unanishitula. Yaani nishituka, unajua kushituka. Ningekuwa sina roho ya kinaume kana anza lia hapa. Kana sasa huyu mtoto wapi mimi na yeye?
Baraka.
Baraka.
Kushe.
Baraka wa yama, si kwangu na mtu baraka.
Na asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie tu nilikuwa naye mwenye mwingine, mwami wa mwingine anaitwa Mr. Gave. Kama unavyoona kise amenyoosha, jamani, ametoka jasho fasi zote. Yaani natamani hata nimuone vizuri kisi jasho zimemiminika, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, ni mume wa mtu sasa hivi. Lakini kwa mpenzi mtazamaji, hii ni wiki ya pili ambao umeona hiki kipindi. Endelea kufuatilia Kibenge TV, utaburudika na umbea. Asante, niite Amida Kabange. Siku ya leo nilikuwa naye Mr. Gave, mwanadada ni yule yule ambaye ulimwona katika kipindi cha kwanza na ndo anafanya kipindi cha pili. Bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.